Naitwa Frank Kanyemka Mbelwa. Mimi ni mzaliwa wa hapa hapa Kwachaga, sio mkazi, ni mzaliwa kabisa wa hapa Kwachaga. Kwa hiyo historia nzima ya Kibanga alivyompiga mkoloni mimi naielewa, kwa sababu mimi mwenyewe nimeishi hapa tena nikiwa kiongozi wa kijiji hiki kwa muda miaka 12. Nimeshirikiana na wazee wa hapa wakanieleza historia ya Kibanga kabisa, na Kibanga mwenyewe nimemwona na mkoloni mwenyewe nilimwona. Huyu mkoloni ambaye alipigwa na Kibanga alikuwa anaitwa Pina, na huyu Kibanga mwenyewe jina lake ambaye amempiga mkoloni huyu Kibanga alikuwa anaitwa Ally Mwisusa. Huyu mzee Ally Mwisusa yeye alikuwa na nguvu sana. Hata siku moja aliwahi kupiga askari polisi kama wanne kwa macho yangu mwenyewe namuona. Hivyo basi alivyokuja yule mkoloni kukagua mashamba ya mhogo, maana zamani hiyo kulikuwa na njaa. Njaa hiyo serikali ikaamua kwamba wananchi walime mhogo. Kwa nini wapate shida na mhogo na sitawi? Basi huyo mzungu mkoloni huyo anaitwa Pina, yeye alikuwa ni bwana shamba mkuu wa wilaya. Akatoa amri kila mtu alime hatua 10 kwa 10. Basi amri hiyo aliitoa hapa Kwachaga. Alivyoitoa alitegemea wananchi wote watatimiza amri yake ile ya kulima mhogo. Katika raia hawa waliopewa amri hii, wengine walitimiza na wale wasiolitimiza sasa ilibidi awatandike. Huyu mzungu alikuwa ni mkali, kama usipotimiza amri yake basi anakuadhibu, lakini akiona umetimiza basi anafurahi, anacheka. Alipokutana na huyu Kibanga sasa, akakuta kuna mzee ambaye hakutimiza ile amri ya kulima mhogo. Ikabidi sasa yeye mzungu amzoe yule mzee ampige. Kibanga sasa akaona niamue mzee, maana yule mzee anayetaka kupigwa na huyo Pina alikuwa ni mjomba wake. Akamkaba yule mzungu akampiga chini. Alipompiga chini yule mzungu kiatu kakiacha hapo hapo na bunduki yake pia kaacha hapo hapo, akakimbia. Amekimbia, ameacha bunduki yake pale. Huyo mzee aliyempiga huyo Kibanga, aliyempiga mzungu akaichukua ile bunduki akaenda nayo nyumbani. Mzungu aliporudi kambini kwake akamwagiza mzee wa mji, yani Jumbe, zamani walikuwa wanaitwa Jumbe, sasa tunaita mwenye viti wa kitongoji. Jumbe, namtaka yule aliyenipiga arudishe bunduki yangu. Basi yule bwana Kibanga akasema mimi sirudishi, maana nikimrudishia mzungu ile bunduki atakwenda kuniua. Yule mzungu akasema mwambieni arudishe, mimi sitampiga, ule ugomvi umekwisha, arudishe bunduki yangu. Yule Kibanga akaona sirudishi, akatuma mtu akamwambia ipeleke wewe Jumbe, mimi sitairudisha. Basi yule Jumbe akairudisha ile bunduki kwa yule mzungu. Na toka siku hiyo sasa mzungu hakupiga mtu tena hapa, maana yeye alikuwa anachukuliwa zamu kwa zamu. Akifika hapa Kwachaga anachukuliwa mzega mzega juu, yeye yuko juu hivi, watu wanampeleka. Anafika kwa Nkonje hapo wanampokea, lakini tunaambiwa baada ya kipigo hicho hapa hakupiga mtu mwingine huko mbele tena. Hivyo ndivyo ninavyojua historia ya Kibanga.
Ilikuwa miaka gani hiyo?
Na ulikuwa mwaka 1943, 42. Mimi naona Kibanga nimemwona, huyo mkoloni aliyepigwa nimemwona.
Na wewe umezaliwa mwaka gani?
Mimi nimezaliwa mwaka 1935.
Nami jina langu naitwa Vincent Madeni, ni mkazi wa hapa Kwachaga. Na sababu iliyoacha akampiga ni kwa sababu Kibanga alikuwa tarishi wa Zumbe mtawala wa nchi. Sasa huyu mzungu aliyekuwa anahimiza himiza mambo ya mihogo, ikawa amekuta kwamba mihogo haikustawi vizuri, yaani ni kwamba haikustawi kama vile alivyotaka. Sasa akaona Zumbe labda ndio kwa sababu ya uongozi mbaya, akataka kumpiga yule Zumbe.
Kumbe katika kumpiga Kibanga ambaye ni tarishi wa Zumbe alikasirika na ndio akampiga Mzumbe.